Biblia inasema katika kitabu cha Mithali ama Proverbs chapter 8 verse number 34 ya kwamba anaheri mtu yule anisikilizaye akisubiri siku zote malangoni pangu, akingoja penye vizingiti vya milango yangu. Bwana apewe sifa. Hapa tunazungumzia kuhusu kusubiri. Tunazungumzia kuhusu kusubiri, na kusubiri kama kawaida, kusubiri inakuanga kali zaidi, lakini matunda yake yanakuwa ni mazuri. Ukiwa wewe ni mtu wa kusubiri, ukiwa na subra, hakika matunda yake yanakuwa ni mazuri zaidi. Na pia neno linatuambia kwamba yule mtu ambaye ya kwamba anasubiri malangoni pake Mwenyezi Mungu siku zote, ya kwamba yeye ana heri. Ama namna gani? Yeye ana heri. Haijalishi hali ambayo uko ndani yake, haijalishi ya kwamba itachukua muda mgani ukisubiria Mwenyezi Mungu, lakini cha muhimu zaidi nataka kuambia kwamba subiri bila kurudi nyuma, subiri bila kutigizwa na mambo ya dunia. Zidi kukaa katika malangoni pake ukimngojea. Na ya kwamba pia neno linasema ya kwamba yule ambaye anayemsikiliza Mwenyezi Mungu, ya yule ambaye anasikiliza Mwenyezi Mungu, anamsubiri akimsikiliza, ya kwamba anataka atende jambo gani, Mungu anataka ukafanye jambo gani, unasikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu. Na neno linasema ya kwamba yule huyo mtu ana heri. Kwa hivyo katika hali yako, katika zile vitu ambazo unapitia ndani yake, katika yale labda magumu ambayo unapitia ndani yake katika maisha, nataka kukwambia kwamba zidi kumsubiri Mwenyezi Mungu kwa subra kuu zaidi. Zidi kusubiri Mwenyezi Mungu bila kutetemeka na bila kurudi nyuma. Na zaidi ya yote, usiwasikilize wengine, sikiliza sauti yake Mwenyezi Mungu na ukapate kutenda vile anavyokutaka wewe ukamtendee, naye ataweza kukuja kwa wakati wake na atakutendea na atakuondolea machozi katika machoni pako, atakupanguza machozi, amen. Na pia atatengeneza njia katika kila sehemu ambayo kumekuwa na uzito katika maishani mwako. Nataka ufahamu ya kwamba Mungu anakupenda na anataka zaidi uwe karibu na yeye ili akaweze kukuonyesha matendo yake na yaweze kukua mwangaza hata kwa wale wengine. Usikae mbali na Mwenyezi Mungu. Msikilize, kaa karibu na yeye na uzidi zaidi kusubiria ukiwa na imani ya kwamba yeye huwa anatenda na anakuja kukutendea. Na zaidi ya yote nataka kukuambia kwamba usife moyo hata katika hali yako na usibabaike. Barikiwa sana na Mungu akutende mema na akaweze kukuongoza katika kila jambo ambalo unalitenda, katika shughuli ambazo unazitenda zote. Wema wake Mwenyezi Mungu uwe juu yako na mwangaza wake ukapate kukuongoza zaidi. Barikiwa.